Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Habari ya mchana, wakubwa, wadogo, dada zangu, kaka zangu. Kikubwa ambacho sasa nataka tuongelee hapa ni biashara ya forex. Yeah. Forex ni kifupi, kwa kirefu naweza kusema ni foreign exchange. Foreign exchange ni mbadilishano wa fedha za kigeni. Ya, unaweza unatumia pesa ya nchi fulani ili kupata faida. Ya, yani kwamba ni biashara ya money to money. Ni kitu ambacho ni kigeni kwa wengi, lakini ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida, ya. Ni biashara ya money to money, lakini watu wengi wanafanya na inawalipa. Kwa kifupi sina vingi sana vya kuongea, lakini ambacho nataka nitoe tu ni mwelekezo kwamba labda unaweza kupataje profit na sio tu kupata profit, unaweza kusecure profit mpaka uipate mkononi. Umeona, hicho ni kitu ambacho traders wengi hawawezi. Umeona? Na muda mwingine kama ambavyo tunaongelea kwenye biashara ya forex kwamba kuna swala la kufanya analysis, uchambuzi wa soko. Je, maana wengi wanachojua ni kubuy na kusell, kitu ambacho sio sahihi sana. Ndio, hamna kitu ambacho kinatakiwa kufanywa kwenye market zaidi ya kubuy na kusell, lakini nahisi kama kuna mambo mengi sana ambayo inahitajika ufanye ili uweze kunufaika na hii biashara. Umeona? Na unaweza ukapata profit leo kubwa tu, ila kesho ukakuta yote umeipoteza. Kwa nini? Kwa sababu biashara hii ni risk. Kwa nini risk? Umeona? Hayo mambo yote tutayajua huko mbele. Ya, ni hivyo tu. Na labda unaweza tukaangalia kwa kifupi kwamba hiyo kusecure profit tunafanyaje? Kusecure profit tunafanyaje? Maana hiyo ndio kitu kikubwa ambacho nataka kukiongelea. Watu wengi sana wanafeli hapo. Watu wengi wanajua kuchora kwenye chart, watu wengi wanajua kuchora trend line, resistance, sijui support, lakini tatizo lipo kwenye end, I mean starting point na ending point. Umeona? Na unapata confidence ipi ya wewe kusubiri chart unaona mpaka ifike pale kwenye ending point? Unafanyaje upate confidence? Kuna vitu vya kuzingatia. Kwa stay tuned. Tunaendelea kama tulivyosema kwamba tutaangalia baadhi ya chart, jinsi ya kujua ending point na starting point, na hiyo ending point unaanza nayo vipi na unamaliza nayo vipi. Sisi tunaelewana, tutaelewana hivyo hivyo, taratibu taratibu tutafika. Unaweza ukatumia platform mbili, either TradingView au MetaTrader kwa PC ukiwa nayo, kwa simu ni nini, ni hiyo MetaTrader pia unaweza ukacheki ukafanya nayo kazi. Yeah. Labda tuanze na pair hii ya Euro Chief. Sijaelezea mambo mengi, sijui Euro Chief, sijui nini, hizi ni vitu gani, lakini hizi ndo bidhaa mimi kwa kifupi naweza nikaziita kwamba ndo bidhaa ambazo tunadili nazo huku sokoni. Yeah. Huku sokoni tunadili nazo vitu kama hizi ambazo ndo kwa kifupi ni kama ingekuwa hizi ni live, ndo ile kwamba mtu anakuta anauza madini, yeah. Mtu anauza sabuni, mtu anauza sukari, yeah, ni biashara. Lakini sasa huku tunakutana kidigitali zaidi. Kidigitali zaidi. Unapokuwa unafanya analysis zako, inatakiwa uwe unajua kuna kitu kinaitwa resistance na support na trend line. Hivyo vitu vipo, unaweza kuvipitia huko. Hapa zaidi zaidi siongei na new buy, naongea na mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ameshaweza kuijua biashara ya forex inafanyaje kazi. Umeona? Kwa Kwa new buy naweza tukadili nao siku nyingine, lakini ni process ndefu pia. Kwa hiyo leo ninadili na watu ambao wanafanya forex na wameshaanza hizo, wamedeposit huko, lakini kila siku wanachezea za uso. Nikimaanisha kuchezea za uso ni nini? Unafunga na profit, wakati huo huo chart ulifanya analysis vizuri, lakini unaogopa kwa sababu labda ya retracement, resistance ambazo tu zinakuwa tu zimetokea fake out za baadhi na sehemu na sehemu, lakini trend iko vile vile. Unatakiwa ustay kwenye trend. Umeona? Na kuna kitu kinaitwa kama nilivyosema, unawezaje kusecure profit, aidha vitu kama hivyo, hizo fake out zinapotokea na nini. Yeah. Kwa mfano kama hii Euro CHF, unaangalia hii kutokea mwezi uliopita, tokea mwezi uliopita, mwezi August I mean, ilikuwepo imeshatengeneza dalili za nini, za sio dalili, ni kitu ambacho kinaonekana, ilikuwepo tayari ni bullish. Hii tayari ilikuwa tayari ni uptrend, ilikuwa imeanza kufanya nini, uptrend, ilianza kubuy. Umeona? Sasa tunapoongelea kubuy, kwa mfano kama chati ya Euro CHF, unakuta kabisa hapa ilikuwepo kwenye hii 4 hours, unakuta kabisa hapa chini ilikuwa imetengeneza nini, support. Umeona? Na yenyewe ikawa imebounce hapo, ikaanza kugeuka kwenda juu, kwenda juu. Sasa je, ukiangalia hii chati haijaenda moja kwa moja juu, ilikuwa inarudi chini na kwenda juu, inarudi chini na kwenda juu. Hichi kitu traders wengi wanachojua wenyewe ni kwamba forex ni ile tu umeingia unakuja tu kukutana na profit. Kuna maswala ya retracement na vitu kama hivyo hapo, kwa hiyo inabidi uvizoee. Ukivizoea hivyo vitu havitakuchanganya na utakuwa una confidence ya kukaa sokoni muda mrefu sana kusubiri chart yako iwork out. Nikimaanisha kuwork out ni nini? Ikuletee profit. Umeona? Kwa sababu watu wengi wanaweza kufanya analysis ila kuvumilia chart, kuivumilia chart ifanye kile kitu ambacho alikuwa amekiona kule. Hapo ndo tunapofeli wengi. Tunafeli, tunafeli, tena tunafeli sana. Umeona? Kwa hiyo nataka tu nionyeshe jinsi inavyokuwa. Kwa hapa sasa hivi watu wengi wanatumia hii nini MetaTrader, lakini pia unaweza ukatumia, nikiongelea MetaTrader au unaweza ukasikia mtu mwingine anakuambia MT4, au mtu mwingine unaweza ukatumia kitu hiki hapa kinaitwa Trading View. Trading View. Ngoja tuangalie Trading View inakuwaje na yenyewe. Trading View. Mtandao wetu naona kama unasumbua kidogo. Mtandao wetu unasumbua kidogo. Ngoja basi tufanye na kitu hiki. Tutumie tu hii MetaTrader, nani amini MetaTrader hapa. Umeona? Chart yetu imeload kama hivyo, Euro CHF inaonekana katika hiyo hali hapo. Hii ni 4 hours. Kitu kimekaa kama hivyo. Umeona? Unajifunza kwamba hapa tumeonyesha kwamba pana nini, pana kitu nini, mini support. Tunataka tuone resistance itaenda kuwa wapi. Umeshaelewa? Yeah. Resistance itaenda kuwa wapi? Umeona? Kama hivyo. Sasa kwa mtu ambaye aliondoka na hii chart kutoka hapa chini. Aliondoka na hii chart kutoka hapa chini. Sikuzani kama ambavyo ilifika hapa yeye angefunga, kwa sababu tu eti ilirudi huku chini. Umeona? Alivyoanza hapa hii chart ilitakiwa baada ya kumove, baada ya pips kadhaa, ilitakiwa aweke nini? Take profit au stop loss kwa kifupi. Umeona? Stop loss. Kwa maana kwamba Ile profit ambayo tayari imeshaingia inatakiwa aifungie take profit. Umeona? I mean stop loss, kwamba chart ikirudi chini basi ifunge na hasara hata kama ni kidogo, ni kidogo, kwa sababu tunavyofanya setup au analysis sio kwamba ni 100%, hapana, ni asilimia tu kadhaa ambavyo jinsi chart unavyoiona. Lakini sasa kuna mambo mengi sokoni, kuna news, kuna vitu kama hivyo vinaweza vikakuaffect. Sasa kama wewe ni mtu labda wa kuingia kwenye market asubuhi, unakuja kucheck chart zako jioni, sidhani kama utakuwepo uweke stop loss au nini afu utegemee kukutana na mambo mazuri. Mambo yanaweza yakaharibika au direction ikabadilika. Umeona? Japokuwa sio vitu ambavyo vinatokea sana, lakini ni vitu ambavyo vipo. Kila kitu kina changamoto na hizo ndio changamoto zake kwenye forex. Umeona? Tunakutana na kitu hiki hapa. Kimeact kama nini? Dari, tunaita resistance. Kama chart imetoka hapa chini na unajua kabisa inatakiwa iishie hapa, basi weka chart utakavyokuwa umeweka order zako hapa, unavyokuwa imetembea pips kadhaa, either pips 20 au pips 30, unategemea na mtaji wako unajiamini vipi. Mtaji ndio kila kitu. Unaweka stop loss hapo. Hii chart ni imetembea mwendo wa wiki 2 mpaka 3 mpaka sasa hivi, mpaka hapo ilipo sasa hivi. Sasa kama ni imetembea kwa huo mwendo, sidhani kama ungeweka take profit ya 0.0 na mimi ni lot size ya 0.02 mpaka 0.010 huko. Ni hela nzuri, lakini kwa mtu ambaye ni mwoga anaweza kawa anatembea lot size kubwa afu chart inavyorudi chini yeye anafunga na hasara kidogo. Kwa anakuwa kama vile ana scalp, na wakati elimu ya kuscalp yenyewe na yenyewe pia naamini, na wakati trading ya kuscalp na yenyewe pia inahitaji knowledge pia nyingine, sio issue tu ya kwenda. Umeona? Kila kitu kinahitaji knowledge. Umeona? Kwa hiyo hapo najikuta hiyo ilikuwa ni kama take profit ya pili. Take profit ya kwanza ilikuwepo hapa, kwa sababu hapa ilikutana pia kulikuwa kuna zone, na take profit ya pili ikaja inakuja kutokea wapi? Maeneo haya hapa. Haya hapa hapa. Umeona? Na chart yetu bado inaelekea pale. Kwa hiyo ni hivyo tu kwa kifupi kwamba unawezaje kusecure profit. Unawezaje kusecure profit? Watu wengi wanajua tu kuweka stop loss na take profit. Lakini je, chart inapokuwa kwenye profit unailinda vipi? Hapo ndo watu wanapofeli. Anakuja kukuta chart let's say iko na profit ya kiasi kadhaa, anakuja kukuta baadaye ni nyekundu, sio green tena, sio blue, I mean. Inakuwa sio kitu kizuri. Haya, alafu tumalizie na time frame let's say ya 1 hour.
Tutaendelea next time.
Hii 1 hour unakuta na yenyewe bado chart iko vile vile kama as usual. Huku juu kuna zone na chini kuna zone. Hii tunaita support, hii chini ni resistance. I mean juu pale ni resistance, imeact kama dari. Kwa pale nahisi ndio na ni kwa cha kukushauri ni kwamba ingekuwa ni kama take profit ya pili baada ya hapa, baada ya hapa, baada ya hapa take profit ya pili ingekuja kwa hapa. Umeona? Kwa hiyo unajikuta unasecure mtaji wako bila stress. Umeona? Hivyo. Kwa kifupi ni hivyo. Labda tutaendelea wakati mwingine, lakini kwa mtu ambaye sasa hivi ana trade na haelewi baadhi ya vitu vidogo vidogo kama hivyo hapo, basi hivyo ndio inavyokuwa.
Subscribe.
Yeah. Na tuna YouTube channel yetu pia, kwa nikukumbusha tu kusubscribe pale.
Next time.
Next time unaweka pale post notification na nini na vitu kama hivyo hapo. Kwa nikiupload unakuwa unaona, unajionea. Na ni mwendelezo. Asanteni kwa kunifuatilia. Mungu awabariki.